Ni mjumbe katika baraza la ulamaa kwa wilaya ya Kati. Wakati huo huo ni mkufunzi na ni Dean Faculty of Law and Sharia katika Zanzibar University. Ndugu yenu pia ni mwanaharakati kama harakati za wenzangu kina Amiri Ali, si washindi mie, lakini at least najaribu kuwafatafata. Si mtu wa kheri, lakini nawapenda watu wa kheri. Imam Shafi anasema mie asi, lakini nawachukia watu wenye kutenda uasi. Halafu mie si mtu wa kheri, lakini nawapenda wenye kutenda kheri. Imam Shafi, ile inakuwa kinaya. Nije katika maudhui moja kwa moja. Katika UTAHIZA, umoja wa taasisi za hija Zanzibar, tumetumwa kila penye mkusanyo kama huu tufikishe ujumbe. UTAHIZA ni umoja wa taasisi za hija Zanzibar. Kutokana na toleo lililotolewa na Wasaudi mwaka huu kwamba ikifika mwezi 15 Shaabani itakuwa ndio mwisho wa kusajili yule anokwenda kwa mwaka huu. The last day for registration for those who want to go for pilgrimage is 15 of Shaban. So we are supposed to prepare ourselves to make registration before that date. Kila mmoja ajiandae kwa yule aliotia nia mwaka huu anotaka kwenda zake hija, mwisho mwezi 15 Shaabani, ndio alivyosema wenyewe Saudi. Na hii wanasema sisi Wazanzibari wa Tanzania, East Africa, watu wa Afrika tunapeleka taarifa mwisho mwisho, wanapata shida katika kutuandalia maandalizi yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo atakayechelewa mwaka huu, waliwahi kusema hapo nyuma kabla, lakini wakatusamehe, wakasema tena wametusamehe, lakini mwaka huu wameshadidilia. Sijui, sisi tunatumwa tuseme taarifa zile ambazo tumeambiwa tuseme. Kwa Zanzibar ziko taasisi 25 kwa mwaka jana, mwaka huu zimeshaongezeka zinafika 27 na bara zilikuwa 15 zimeongezeka. Sasa hivi kwa Tanzania tuna taasisi 40. Na kwa nini ziwe taasisi nyingi, isiwe taasisi moja tu? Jawabu, kila taasisi inabeba uwezo wa watu wa kuwashughulikia. Sisi tunavyotakikana twende watu 25,000, lakini ndo kwanza mwaka jana tumefika watu 3,000. Kuwashughulikia taasisi moja tu watu 3,000 inakuwa nzito. Ndiyo maana kila taasisi inajipanga na watu wake, wengine 100, wengine 50, wengine 150 na kama hivyo, ili ile service wanotoa iwe nzuri, watu watekeleze nguzo ya tano ya Kiislamu kwa wepesi kabisa. Sasa msisitizo naanza kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu qal walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mungu amewalazimisha watu wakatekeleze nguzo hii kwa wale wenye uwezo. Mungu amesema walillahi ala nas, hajasema ya ayyuhalladhina amanu, kwa walioamini tu. Kasema amelazimisha watu wote, lakini kwa sharti ya kuwa na uwezo wa kwenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akasema bunya alislam ala khamsin, umejengewa Uislamu katika nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamu sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Shahada sote alhamdulillah.
Swala ndo tunajitahidi, ingawaje tumeambiwa maeneo mengine sala ina uzito, hilo tunalitambua, basi tuhimizane. Zaka kwa wale wenye uwezo, saumu Ramadhani kwa Zanzibar, alhamdulillah, visiwa vya Unguja na Pemba, bali Tanzania wengi, nguzo hii tunaiweza vizuri. Lakini nguzo ya tano inataka pesa, na pesa, inama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu watoto wenu ni mtihani mkubwa sana. Sasa anomiliki mali anasemaje? Salawatullah salamu alayhi, man malaka zadan wa rahilatan tuballighu ila baiti lharam falam yahuj fala alayhi yamuta yahudia au nasrania, rawahu Tirmidhi. Atakayepata uwezo wa kumiliki pesa kwenda Maka na kurejea, man malaka zadan wa rahilatan, transportation going and return, kwenda na kurejea, na expenses zake ambazo kila taasisi inapanga kwa kiwango chake. Kuna wao waliokuwa dola 5950, dola 5000, kuna dola 6000, 7000. Hii ni kusema milioni 14. Kuna waliokuwa milioni 15, 17, 20 na kadhalika. Inategemea taasisi na wapo wanaenda kuweka na service gani watakupa. Ukawa umemiliki uwezo huo, halafu usende, fala alaihi yamuta yahudia au nasrania, huyu huenda akaja akafa yeye ni Myahudi au Mnasara, kwa maana ya kwamba hatakuwa Muislamu. We are supposed to fulfill all the pillars of Islamic religion. Nguzo zote tunatakikana tuzitekeleze. La dharuratu fil Islam alladhi lam yahuj falislam la yaarifu, hakuna dharura katika Uislamu alokuwa hajahiji na uwezo anao, Uislamu bado haujamtambua. Ili Uislamu kutambue wewe mwenye uwezo, lazima nguzo zote tano za Uislamu uzitekeleze. Hii ni fursa kwako wewe to prepare the life of this world, the hereafter. Wanasema wataalamu, 5 stages through which a human being must pass. Kuna hatua tano mwanadamu lazima azipite. The life in the womb, maisha ya kwanza tushapita, tulikuweko katika matumbo. The life in the world, maisha ya duniani. The life in the grave, maisha ya kaburini. The resurrection day, the day of recompense, siku ya malipo. And finally the final destination for those good people to enter paradise and evil people to enter hellfire. Wale wazuri wanamalizia katika pepo na wabaya wanaingia katika moto. Fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Kuna atakaoingia katika pepo na kuna wale wanaoenda zao motoni. Wapendwa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza masala ya hija anasema, man mata fi tariqi Maka, atakayekufa anaelekea njia ya kuelekea Maka kwa ajili ya hija, dhahiban au rajia, ikiwa anakwenda au rejea, anasema lam yuridh la wala yuhasab, huyu moja kwa moja anaenda zake, hana hisabu wala chenginecho. Ile ukipata golden opportunity to visit the holy house, then automatically you are going to enter paradise. Ukipata fursa hii moja kwa moja zako peponi. Mwaka juzi tulikuwa na mwanamama ambaye alikuwa mgonjwa kidogo, akakusanya pesa. Alipofika kule anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ya Rabbi, kama nitabakia huku itapendeza. Ameenda kuomba kwenye Kaaba, Mungu amempokea, ila ilikuwa mtihani kwa ajili ya familia yake, lakini tumemzika Jabal Uhud kwa mashahidi wa Uhud. Tunatambua kwa hadithi ya Mtume moja kwa moja zake peponi. Waislamu, tunaomba yule yeye aliyokuwa hana uwezo, tulichangishwa hapa mwenye milioni, lakini inaonekana hali zetu bado dhoofu, ikateremshwa mpaka ikafika lau 200,000, 100,000. Tumewaona waliokuwa wamechangia, lakini ilipofika 10,000, alhamdulillah, hata hiyo jamani hatuna, na buku mwisho hamna. Tumeona alhamdulillah. Lakini nevertheless kuna watu wengine wazito. Ndio katika msafara mwaka 2016 mie nilikuwa katika delegation representative of Tanzania. Tulikwenda kule tukawakuta Wasaudi, tunapanga nao mipango kwa ajili ya mwaka unaofuatia, ilikuwa 2017. Swala alilotuuliza la kwanza, nyinyi wa Tanzania maskini au mabakhili? Swala likawa zito, lakini mimi niliruka katika ujumbe watu watano nikajibu. Lakini kabla kujibu, unajua sisi wa Zanzibar ukiulizwa swala unauliza swala naye, kwa nini mkatuambia hivyo, mabakhili au maskini? Wakasema kwa sababu ya idadi yenu, population siku zile ndio ilikuwa mapande ya 55 inaenda 60. Sasa hivi kataja Sheikh Idrisa hapa 65 milioni. Tukipanga tunaona kama kwamba Waislamu ya idadi yetu alau nusu tuseme. Kwa hiyo milioni 25 hatuna wasiwasi. Na wao wametoa fursa kwa kila milioni moja wanaruhusu watu 1,000 wende. Chukulia milioni 25, 30. Kwa hiyo wametupa fursa kila mwaka tupeleke watu 25,000 au 30,000. Amini Mungu, tangu tumeanza kwenda hija hatujawahi kutoka Tanzania watu 3,000 isipokuwa mwaka jana, juu ya hisa yote kubwa tuliopewa ya 30,000. Kwa hiyo aliponiambia hivi, tunashangaa nafasi nyingi tunakupeni kwa kukutambueni, hasa Zanzibar 99% are Muslims. Kwa nini mnakuja na idadi ndogo? Nyie maskini au mabakhili? Ndio nikapata jawabu, nikaambia sisi maskini tuko tele, lakini na mabakhili wamejaa, kwamba both sides tumo, na huwezi ukamtambua mtu kwa sura kama huyu anazo pesa, huyu hanazo. Na hata hapa alipokuwa akichangisha mchangishaji, hatujui atatokea wapi huyu mpaka mwenyewe ajidhihirishe. Kuna kisa nakipenda kukitoa sehemu za bara huko, inasemekana shekhe wametengenezwa msikiti mkubwa kama huu, lakini vyoo vilikuwa vichache. Akasema Waislamu leo Ijumaa mmekuwa wengi sana, tumepata fikra kuongeza vyoo kama 10 hivi kwa idadi ya msikiti tuliokuwa nao. Hisabu tuliopiga tunataka 800,000 kiasi tunaweza tukatengeneza vyoo hivyo. Kwa hiyo kila alokuwa nacho tafadhali atoe. Pale tulionekana ule ubakhili wetu, mtu kachanga katoa 500, mwingine 1,000, hivyo hivyo alotoa 10,000, sijui kama si mmoja wawili. Idadi ya pesa zote zilokusanywa ni 95,000. Msikiti mzima. Ikawa ajabu sana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha kadhia, ndio hiyo iliingia defender ina majambazi wamevaa ninja sionekane, wana silaha, walipiga bastola, bunduki zile, watoto wakaambiwa lala chini. Msikiti mzima alilala chini.
Watu 15 tu wameshughulisha watu 500. Anasema anza kusachi tangu mtu wa kwanza huko. Watu wamelala chini. Majambazi wengine wanasachi watu mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Zimekusanywa milioni 3 na ilipokuja khiari zimekusanywa 95 ndo kila mmoja akatoa. Ilipokuja kwa ubabe milioni 3 zimekusanywa. Alafu akaulizwa yule imamu yuko wapi yule alikuwa akichangisha? Imamu mwenyewe anacheka, majambazi wanatetemeka. Mimi hapa mzee. Ulisema gharama zako za vyoo ngapi? Kajuaje huyu kwanza? 800,000. Haya, chukua zote hizi, fanya na mambo mengine, sie kwa heri. Majambazi wakaondoka kwenye defender hao. Tunashangaa majambazi jamani, wachangishe pesa halafu wazitoe. Hii hapana, sio kawaida. Hii ni idhari. Mungu kaleta viumbe wake hawa hawajulikani wanatokea hapa. Ijulikane tu kwamba kuna watu wengine mabakhili mpaka kwa nguvu ndio wanaweza wakazitoa pesa zao. Kwa hiyo ameondoka. Bahati nzuri imamu sijui mcha Mungu kataka 800,000 kapata milioni 3. Na wale hawezi wakarejea tena, wakaambia hizo turejeshe, atapanga panga vipi, tumsalie Mtume. Sasa narejea, sisi hatutambuani. Man istataa ilaihi sabila, kwa wale wenye uwezo, nani na nani, ni baina yako na Mola wako. Sisi tunawasilisha tu maudhui. Ziko taasisi mbalimbali, hata Sheikh Ali wanao taasisi yao, hatuna haja kutaja taasisi. Tunahimiza kila mmoja kwa mipango yake akajiungamanishe na taasisi yoyote katika taasisi zetu hizo alojenga imani kwayo, ili akatekeleze nguzo hii. Naye rafiki yangu Sheikh Ali pale Abdallah Al-Rashid, sijui nimekukosea na kuna rafiki yetu mpenzi wetu mkubwa sana ameondoka duniani ghafla, unexpected, ajali kubwa imempata, hakujipanga maskini kwa hiyo safari ya kurejea. Uwezo alikuwa akimiliki sana, ana nyumba zake za ghorofa, ana gari mbalimbali, ana viwanja kiasi tumepiga thamani bilioni inafika. Nia pengine alikuwa nayo atakwenda. Ndio Mtume akasema taajalu fil hajj, fanyeni haraka kwenda hija. Fa inna wahidatan la ya'ridhu ma la yadri ma ya'ridhu la, kwa sababu mtu hajui jambo gani litamtokezea. Tunasikitika sana, kaondoka hajajipanga kwa hili, na imetokezea conflict, misunderstandings, complication katika familia, hawajatoa hata fungu la kumsaidia yeye, ashaondoka duniani, alau kuhijiwa. Kwa hiyo kwanza usitegemee kwamba mimi nikiwa sijahiji kuna mtu nyuma yangu kwa atakuja kunisaidia. Kuna kisa kimetokezea Chukwani. Bwana ana uwezo mkubwa sana wa fedha, wanawe kadhaa wanaume tu, kila mmoja amemtengenezea nyumba yake na kikataa cha kulima, na baba ana kikataa chake kikubwa. Ghafla baba ameondoka duniani, watoto watatu washarithishwa kabla bado, lakini kile cha baba pia nacho wakakitaka, madamu mzee wao ameondoka. Mdogo wao akasema, jamani, tumhurumie baba, hajahiji, kile alichokuwa amekiweka kwanza tumpe haki hii ya Uislamu atekeleze, alafu ndo tugawane. Yule kaka mtu ndo afriti akasema, hapa masala ya kujitia na imani hapana, tugawane kwanza, baadaye tena tutajua baba tunamsaidia vipi, kwa kila imani ya moja, kila mmoja. Pametokezea wote baada ya kushakugawana hawajamkumbuka mzee wao juu ya hisani aliwafanyia katika umri wao, na Mungu anasema fajazau lihsani ila ihsan, lakini haikufanyika hivyo. Kwa hiyo hivi sasa you are supposed to prepare yourself for this pillar, otherwise you are going to hellfire, even if you have do a lot of rituals.
Jitahidi, tengeneza unachokiweza, hata kama ibada zote unazifanya, hii nao ni compulsory, ijbaria, lazima uitekeleze. Mtume anasema ightanim khamsa kabla khamsin, fanya papara, jitihada mbio mbio kufanya mambo matano kabla hayajakukuta matano. Shababaka kabla haramika, ujana uliokuwa nao utumie kabla haijafika uzee. Wengi tunapokwenda hija inakuwa kwa Zanzibar na Pemba ni watu wanaostaafu miaka 60, na pia ni wapongezi wa Zanzibari hasa Waunguja na Pemba. Nikisema hivyo, idadi yetu sisi ni kubwa zaidi kuliko Tanzania bara. Wenzetu hawajapata ukumbusho wa ziada na imani, labda tuna wasiwasi nao, kwa sababu katika hiyo 3,000 tuliokwenda mwaka jana, wengi zaidi ni Unguja na Pemba. Mtu unamkuta anahangaika, mshahara wenyewe ndio huyo, siku ya kupewa mafao yake pengine milioni 18, utaona milioni 15 anazitoa kwenda hija, na hata hajui maisha yake yatakwenda vipi. Ndio alionasema baqitullah, nyuma amembakisha Mwenyezi Mungu.